Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Huko YouTube sasa kumekucha, namba 1 Konde, namba 2 Konde, yani kimaanisha hivi, namba 1 Nandy featuring Konde, namba 2 Konde Boy featuring Red JD. Kuna nini? Mnajipya tena ndugu zangu? Niliwaambia anayejua anajua, bado mengine anasogea sogea. Ndugu zangu wananuniaga hata bila sababu ya msingi. Mimi ndio baba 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 baba, sijali. Au sinaga muda. Sisi yebu inogire, inogire, Mwanza.
Na mmoja kati ya wasemaji wakubwa wa msanii au masapota ambao wanamsupport msanii Harmonize Konde Boy, hapa namzungumzia H Baba. Ni kwamba H Baba bwana amefunguka maneno mengi sana katika mtandao wake wa Instagram. Amezungumza mambo mengi sana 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 kuhusiana na issue nzima ya msanii Harmonize, na pia vile vile amedondosha maneno kama vile alikuwa anarusha jiwe gizani ambayo ilikuwa moja kwa moja kama lilikuwa linamlenga Diamond Platnumz kutokana na issue nzima ambayo sasa hivi inaendelea, ni situation ambayo inaendelea katika page ya YouTube. Ni kwamba katika trending tab pale Tanzania ni kwamba namba 1 si mwingine bali ni wimbo wa Harmonize na Nandy. Wimbo ni wa Nandy unaofahamika kwa jina la Acha Lizame, ambao wimbo huo bwana kwa sasa hivi una wiki moja ukiwa na views milioni 1,700,000 ukiwa namba 1 katika trending tab. Na pia vile vile wimbo wa pili namba 2 katika trending tab ni wimbo ya Harmonize featuring Lady JD ambao unafahamika kwa jina la Wife, ambao huo hapo una siku mbili ukiwa na views 862,000. So hicho ni kitu ambacho kiukweli sasa hivi mmoja kati ya wasanii ambao wanamsupport sana Harmonize, yani namzungumzia H Baba, kama ulivyoona hapo alikuwa anajitamba au anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na issue nzima hiyo ambayo inaendelea. Kwa ni kwamba kwa kifupi ni kwamba video za WCB sasa hivi kidogo pale katika trending tab zimetolewa, yani katika ile top 5 almost katika top 10 yote, yani hakuna ngoma hata moja ya WCB, ikiwa ngoma hizo mbili ambazo Harmonize yumo ndizo zinaongoza nikiwa namba 1 na namba 2. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Your boy is out.